Naam, karibu tena mtazamaji. Wazazi kutoka shule ya upili ya State House hapa jijini Nairobi wameandamana nje ya lango kuu la shule hiyo kulalamikia hatua ya usimamizi wa shule wa kuwafungia nje wanafunzi ambao hawajalipa karo kikamilifu. Wazazi hao wanadai kwamba usimamizi wa shule haukuwapa taarifa hiyo kabla ya wao kuwaleta watoto shuleni kwa muhula wa kwanza. Wanadai kwamba waliitishwa karo, vifagio, makaratasi ya masomo miongoni mwa vifaa vingine kabla ya kufunguliwa lango kuu. Aidha, wanadai kwamba walifungiwa nje kwa kuchelewa kufika shuleni na wanao. Licha ya wazazi wengi kutoka sehemu mbalimbali za nchi walizuiwa langoni na kuarifiwa kwamba wanao wataruhusiwa shuleni watakapotimiza maagizo yote.
Nimelipa pesa kidogo, wanasema ati wanataka pesa yote ndio watoto waingie, mtu aingie shule. So niko like nitatoa pia pesa yote na mimi ni hustler. Hiyo shule inaitisha 20 26,000. Nimelipa half, wanataka tena nitoe ingine half. Nitoe wapi?
Unaona hii gate hii tunavunja hii.
Hiyo gate tunaenda kupiga, mimi nimepiga na
Hii gate tunavunja hii.
Nilipokuja nikaambiwa sifai kuingia na rim, lazima nikuwe na rim paper. That's why I had to come turudi na kwenda kuchukua rim paper, then I came back. So when I came back ikakuwa oh, tumechelewa. Like here we are. Yes, hatukatai tumechelewa, but they could have opened the gate because sasa unaona hii ni picha mbaya. Tuko hapa karibu na president.
Prezo.
It's a bad picture.
Nimefika hapa saa 6. Kufika saa 6 nimeambiwa sina rim paper. Kwenda kuulizia rim paper wananiambia 800. Na rim paper ukienda kuangalia kwa super ni 500 ama 600. Hiyo ni biashara yenye wanafanya. Wanakuzungusha ende uone basa kama umekilia school fees. Wanakurudisha ende ukilie school nini rim paper. Kufika pale kwa mlango wananiambia ngoja kidogo tuko na meeting. Kufika kwa mkutano hakuna mkutano yenye iko.